Idadi ya Watanzania wanaotembelea hifadhi za taifa imekuwa ikiongezeka kupitia kampeni mbalimbali ikiwemo ya uhamasishaji wa kutembelea hifadhi hizo iliyozinduliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii. Mkurugenzi wa Utalii na Masoko kutoka Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA, Ibrahim Musa, amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye maonesho ya biashara ya kimataifa yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Edward Kondela anasimulia katika taarifa hii.
Katika maonesho ya biashara ya kimataifa yanayoendelea kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, idadi kubwa ya watu imekuwa ikijitokeza kutembelea banda la maliasili na utalii kushuhudia wanyama hai waliopo katika banda hilo. Mkurugenzi wa utalii na masoko kutoka Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA, Ibrahim Musa, anazungumza na waandishi wa habari katika moja ya ukumbi kwenye maonesho hayo na wakakumbusha wananchi kutembelea hifadhi za taifa kupitia kampeni ya uhamasishaji wa Tanzania kutembelea hifadhi hizo.
Za Watanzania wanaotembelea hifadhi za taifa ni nzuri na zinaongezeka mwaka hadi mwaka. Yaani kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita zimekuwa zikipanda, na sasa hivi Watanzania ambao wanatembelea hifadhi za taifa wamefikia 450,000 kwa mwaka. Lakini tungependa idadi hiyo iongezeke maradufu au mara tatu.
Naye kaimu meneja masoko wa TANAPA Victor Ketasi amezungumzia kampeni hiyo ya miezi 6 ambayo ina gharama nafuu kwa Tanzania kutembelea hifadhi zote hapa nchini, huku msemaji wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dorin Makaya akielezea umuhimu wa kampeni hiyo.
Viingilio hifadhini ni kwa Watanzania ni bei ya chini sana, lakini ili utalii uweze kufanikiwa sio kiingilio peke yake. Ndiyo maana amesema tunashirikiana na wadau watakaokuwa wanatoa huduma za usafiri kwa Watanzania wale ambao hawana usafiri binafsi.
Watakuwa wanapata ile si tu fursa ya kwamba wanachangia katika pato la taifa, lakini pia ni nafasi ya kipekee kuweza kuburudisha nafsi zao.
Katika hatua nyingine, afisa uhusiano na itifaki Beata Yera kutoka kituo cha mikutano cha kimataifa Arusha AICC amesema maonesho hayo ni muhimu kutangaza vyema kumbi za mikutano za kimataifa zilizopo hapa nchini.
AICC tunashirikiana na wizara mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunaweza kupata wadau wa kuja kufanya mikutano ya kimataifa hapa Tanzania, hususan Arusha na hapa Dar es Salaam. Kwa upande wa maonyesho yako, kwa mfano, kwa sababu kuna nchi nyingi za kimataifa ambazo zimeshiriki, tunajiuza kwanza kwa kwenda kuwatembelea.
Maonyesho ya biashara ya kimataifa yameanza Juni 28 na yanatarajiwa kuhitimishwa Jumatano hii. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.